Mke wa Luta alayhi salatu wasalam ndiye alikuwa anatoka anaenda kuwapa taarifa wenzake, mashoga zake na baadhi ya watu, nyie sikilizeni, nyumbani kwa Lutu wamekuja wageni mahensam, nyie si ndio watu wa ile michezo yenu ile, nendeni. Mke wa mtume huyo shekhe. Siku moja wanatoka baada ya kupata taarifa, wanaenda kwa Nabii Allah Lut alayhi salatu wasalam. Kumbe alikuwa na ugeni wa malaika uliokuja katika sura ya kibinadamu. Yeye kaenda kutoa taarifa, anajua wanaume wa kawaida, anaenda kuwaleta watu waje kuwafanya vitendo vibaya. Jibril, Mikail, hawa watu wana akili kweli? Eh? Lut yuko ndani na malaika, anasikia kelele nje. Lut, fungua, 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 fungua. Akamwambia wale wageni, jamani subirini nikamalizane nao. Fungua mlango, katoka nje. Shida yenu nini? Ndani humo kuna wanaume. Lut akawaambia, haulai banati in kuntum fa'ilin. Jamani, watoto wa kike wapo hapa, waoweni, mpunguze kama hisia zenu zimezidi. Wakamwambia, si shida yetu, sio wanawake. Wanawake tumewaona bwana, si shida yetu, hao wanaume hawa ndani. Jibril akamwambia, ya Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, unasikia maneno ya kifedhuli ambayo waja wako wanamwambia mtume wako, astadhinuka ya Rab, ninakuomba ruhusa Allah subhanahu wa ta'ala niwape trela la adhabu. Mwenyezi Mungu akamwambia, kumbuka adhabu yao kesho asubuhi. Jibril akamwambia, nataka niwape trela. Akatoka Jibril baada ya kupata idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, fadharaba wujuhahum bitarafi janahi, akawapiga katika nyuso zao na ncha ya ubawa wake Jibril. Fa idhahum yatahassasun, macho yote yameondoka, wanatafuta pa kushika. Na ilipofika asubuhi, ja'alna aliyaha safilaha, ilipofika asubuhi chini kukawa juu na juu kukawa chini. Mwenyezi Mungu katika Qur'an tena anasema, fa amtarna alaihim matara fasaa matarul mundharin, tukapigilia na mvua ya mawe, na kila jiwe lilikuwa na jina maalum, shoga fulani basha fulani, shoga fulani basha fulani. Fa amtarna alaihim matara fasaa mataru. Lot na Nuh walitamani wake zao wawe Waislamu, Mwenyezi Mungu akasema hapana. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdayn min ibadina salihain fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Wakiwa mitume wanaingia wapi? Ibrahim Khalilur Rahman alitamani neema ya Uislamu kwa baba yake aliyemlea Azar. Fa aba Allah, Mwenyezi Mungu akakataa, akamwambia hapana, hapana Ibrahim. Na Ibrahim si ndo tunafahamu muasisi wa ibada ya hija, muasisi wa kuchinja na nini, nafasi yake Khalilur Rahman. Azar, ya Rabbi, baba yangu. Mwenyezi Mungu anasema Mtume Muhammad anatamani neema ya Uislamu kwa baba yake aliyemlea amuhu Abu Talib. Ya Rabbi, baba yangu huyu aliyenilea Abu Talib. Anaenda wakati ule Abu Talib yupo katika ramak, yupo katika pumzi za mwisho, anamwambia ya am, ewe ammi yangu, qul la ilaha illa Allah uhajjuka inda Allah, sema la ilaha illa Allah, nitakutetea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatokea Abu Jahal, Firaunu hadhihi al-umma, kama alivyosema Mtume Muhammad, inna likulli qaumin fir'auna wa fir'aunu hadhihi al-umma Abu Jahal. Abu Jahal mwamba akatokea akamwambia, atarghabu an millatina, wewe Abu Talib unataka kuachana na mila yetu ya kuabudu masanamu? Akafa katika mila ya nani? Mtume anasema mazala fi dhahdahin min nar walaula ana lakana fi darki al-asfali minan nar.
Yupo katika fukuto la moto, na lau kama sio mimi kuwa mwanaye aliyenilea, angekuwa yupo katika tabaka la chini la moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu anamwambia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Wewe Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi huwezi kumuongoza unayempenda, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza anaye mtaka. Almustafaina al-akhyar walitamani neema ya Uislamu kwa wazee wao, watoto wao, wake zao. Mwenyezi Mungu akakataa, lakini akakuchagua wewe bila kuomba, ukawa nani? Hauna wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hauna wajibu. Hivi tulishawahi kukaa chini tukafikiria ukubwa wa neema ya Uislamu tukamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tulishakaa? Mwenyezi Mungu ana neema nyingi sana, kwazo tunatakiwa tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kafar. Mkizihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hamuwezi kudhibiti hesabu yake. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia lugha miaka 1500 iliyopita, akatumia ihsa, la tuhsuha. Mkisoma katika ngazi ya vyuo vikuu, katika vyuo vikuu vya Kiislamu kuna mada inaitwa madatul ihsa, somo la takwimu, statistics, takwimu. La tuhsuha, hamuwezi kuwa na statistics ya neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal insana, lakini mwanadamu alivyo, la dhalumun kafar, siku zote anaidhulumu nafsi zake, anasahau ana wajibu gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo kawaida binadamu sisi hapa wote, tukitoka hapa wala mtume tunamwacha wengine humu humu. La dhalumun neema zipo nyingi. Katika jumla ya neema, neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutustiri katika mambo ya hovyo tunayoyafanya. Na ndio maana wema waliotangulia, Ibn Abi Mulaika ilikuwa akiamka asubuhi akaulizwa, kaifa asbahta, wewe Ibn Abi Mulaika umeamkaje? Alikuwa anasema maneno yafuatayo: asbahtu baina ni'mataini la adri ayyuhuma afdal, nimeamka nikiwa na neema mbili, sijui ipi kati ya hizo mbili bora zaidi ni ipi, sijui. Alipoulizwa ya kwanza akasema dhunubun sataraha Allahu fala yastati'u an yu'ayyirani biha ahadun, ni madhambi ambayo, makosa ambayo nayakosea, lakini kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amenisitiri katika yale makosa, hakuna yoyote katika viumbe ambaye anaweza kuninyoshea kidole katika kasoro niliyokuwa nayo. Hakuna anayeweza kuninyoshea kidole kwa sababu ya sitara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri, nikitaka kumwelezea hapa simalizi Sheikh. Dah. Allahu Akbar. Ndio alikuwa anazungumza Sheikh Kaisi hapa kwamba tunatakiwa tuseme kitu ambacho tumekwisha kifanya. Dalalatul hali qabla dalalati al-maqal. Allahu Akbar. Nitaji tu maneno yake, nikimuelezea yeye simmalizi. Alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi lam yaj'al lidhunubi raiha. Kila sifa njema inamstahili Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye hakujalia madhambi yakawa na harufu. Wa illa, na kama madhambi yangekuwa na harufu, lama jalasa ahadun ma ahadin, tusingekaa hapa pamoja maulidini. Kama sio saturullahi ta'ala alaina, Mwenyezi Mungu kutustiri, tusingekaa pamoja hapa maulidini. Kwani hata wanaotukindakinda usiku tukilala, si wakati mwingine tupo nao, lakini Mwenyezi Mungu kafanya nini? Kawastiri. Anasaidia wachawi, tutumie mustalahi maarufu, wanga. Tunao wakati mwingine, wengine mpaka misikitini tunao. Mchana mtu, usiku panya. Mchana mtu, usiku paka. Hawapo hao.
Lakini mpaka leo tunaishi nao nini? Mwenyezi Mungu kawastiri. Leo nasema hivi, hata ndoa zetu zinadumu kwa sababu ya sitara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi mwanaume ingekuwa akichepuka akaenda kutembea na mwanamke wa nje, akirudi ndani harufu inatokea mbele ya mke wake, kungekuwa kuna ndoa eh? Ndoa zingekuwepo? Mume wangu umetoka kwa Jasmini, mume wangu. Mume wangu umetoka kwa Fatuma. Lama jalasa ahadun ma ahad, asingekaa mtu na mwenzake. Haya, wanawake nao pia wana madanga yao yanayowaweka mjini, ndivyo sivyo? Wana madanga yao wenyewe yanaweka mjini. Wanakwambia shati uwe unasema mafiga matatu wenyewe wanaita. Utakaje figa moja? Figa moja ali nini? Alinjiki chungu, kama alivyosaidia Sheikh wangu Sheikh Sugusugu. Alinjiki nini? Ana mafiga mangapi? Matatu. Akitoka kwa danga lake anarudi nyumbani, inatoka ile harufu. Mke wangu umetoka kwa Selemani. Jamani, ndoa zingedumu? Tungekaa na watoto wetu. Unakaa na mwanao, wewe mwanangu, tabia za ajabu ajabu sizitaki. Vu. Umetoka kwa mwanamke na wewe. Mtoto anakwambia baba bwana unanikataza nini? Kama sio sitara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata wakati mwingine sadaka msikitini tusingepata. Mtu anasimama hiki, jamani, tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, harufu ya wizi jana kaiba sadaka msikitini yeye huyo. Mnamnyang'anya maiki na wewe mkaa chini bwana wewe, nitakutuambia kitu gani? Kaa chini bwana wewe. Nitakutuambia utumbo gani? Saturullah, Mwenyezi Mungu katustiri. Sitara inaenda mbali.